Najua wengi wenu last time tulipata nafasi ya kufika hapa kwa ajili ya kuzungumza tulipokuwa tunamintroduce Nandy kama balozi wa jukwaa la Sitetereki. Leo tunamkaribisha tena Hamisa. Karibu sana Hamisa kwenye chama la Smart Generation. Briefly tu ninge kwanza nijiintroduce. Mimi naitwa Caesar, ni CEO wa Smart Generation na ningependa sana kuwa invite kwenye hii platform. Kubwa zaidi ambalo kidogo ningependa kuligusia kwa faida pia ya watu ambao wanatufuatilia ni kitu ambacho sisi tunakifanya kama taasisi na vision yetu ni nini na tunataka kufanya nini in the future. Kwa ufupi ni kwamba Smart Generation ni platform ambayo tulianzisha mimi pamoja na Nixon Simon, mnamfahamu kama Nikki wa Pili. Lakini vision yetu sisi ni kwamba mimi na Nikki tumepata nafasi ya kuzunguka Tanzania kwa kipindi cha miaka kwa muda kidogo kupitia platforms tofauti tofauti. Mimi kwa kipindi ambacho nimekaa kwenye media industry kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10 sasa, na Nikki kipindi ambacho amekaa kwenye mziki kwa muda mrefu pia. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kukutana na vijana wengi wa Tanzania na kujua kwamba kuna maeneo ambayo sisi kwa nafasi zetu tunaweza tukasaidia, tukachip in na tukafanya kitu ambacho ni productive. Kwa hiyo katika sehemu ya vitu ambazo tuliobserve kama vijana ni kwamba katika eneo ambalo tunaweza sisi kutumia nafasi zetu, mimi kwenye nafasi yangu pamoja na Nikki, ni kuweza kuwasaidia vijana wa Kitanzania kupata exposure, lakini pia kuweza kutumia potential zao na talents zao kufanya mambo ambayo ni makubwa zaidi. Kwa hiyo sehemu ya hiyo kitu wakati tunaifikiria tuliona challenge iliyopo ni kwamba kuna vijana wengi sana wa Kitanzania ambao bado exposure kwenye mambo mbalimbali ni changamoto, lakini pia kuna kitu ambacho kwa Kiingereza kinaitwa life and soft skills. Life and soft skills ni kwamba mara nyingi kwenye mfumo wetu wa elimu ukiangalia tunajifunza zaidi vile vitu ambavyo ni tunasema ni kama technical. Yaani unajifunza either accounts, unajifunza sheria, unameza vifungu, lakini hatujifunzi kuhusu zile skills ambazo individual akiwa nazo zinamsaidia kufanikiwa. Na ndio skills ambazo zinafanya kwa sehemu kubwa watu wafanikiwe. Ndio maana ni rahisi kumkuta mtu ana elimu ya kawaida lakini amefanikiwa labda kuliko mtu mwenye elimu kubwa, kwa sababu unakuta kuna kitu ambacho ukioni, either anajiamini ama ni mthubutu ama ni nani. Kwa hiyo tukatengeneza platform ya Smart Generation kwa ajili ya hicho kitu. Kwa hiyo briefly ni kwamba nadhani Nikki last time alitumia neno noa kisu ukale nyama. Briefly ni platform ambayo ya vijana wote wa Kitanzania, sio ya kwangu na Nikki peke yake ama vijana ambao tuna invite kama Hamisa peke yake. Ni platform ya kijana, kila kijana wa Kitanzania. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikiana na tuna programs ambazo tunazifanya mbalimbali. Kwa hiyo briefly naomba nizizungumzie ili angalau wanaotufuatilia wapate nafasi ya kujua wanawezaje kuwa sehemu ya hizi programs. One of the programs ni programs ambazo tunataka kuanza kufanya kazi kwa ukaribu sana na watu ambao wanaitwa influencers. Influencers ni vijana wa Kitanzania ambao wana ushawishi kwenye jamii. The likes of Hamisa Mobetto. Leo tunamtazama Hamisa kama mtu ambaye unazungumzia digital platform zake, anazungumza karibu over 10 million followers ukichukua zote combined. Hiyo ni influence kubwa. Yeye mwenyewe kuna wasichana wengi, mabinti wanamtazama, watoto wa kiume wanamtazama kama role model. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ana influence jamii. Ina maana kwa kutumia mfano wa Hamisa, kama Hamisa hatakuwa mfano mzuri kwenye jamii, ina maana tutakuwa na jamii ambayo itapotea. Hamisa akiwa mfano mzuri kwenye jamii, ina maana tutakuwa na jamii ambayo ni sahihi. Hivyo hivyo kwa influencers wengine wote. Kwa one of the things ambazo tunafanya na itakuwa ni project zetu kubwa ni kutengeneza mazingira ya kuweza kufanya kazi na influencers, kuwapa exposure, kuwaunganisha na watu kwenye nchi mbalimbali ambao wanafanya vitu vikubwa kwa ajili ya kujua ni kwa namna gani wanaweza kutumia ushawishi wao kuweza kusaidia jamii yetu. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunalifanya na ndio unaona mara this time tumeanza sasa kuintroduce baadhi ya watu ambao watakuwa ni wanafamilia wa Smart Generation ambao wana ushawishi kwenye jamii, na leo tunaye Hamisa Mobetto. Lakini kitu kingine ambacho tunakifanya, nadhani Nikki alikigusia last time kidogo, ni kwamba tuna project ya kuleta vitabu nchini Tanzania kwa ajili ya vijana kuweza kujisomea. It's one of the things ambazo tunataka kupush. Kama tunavyojua kwamba ili uweze kuwa the best ni lazima kuweza kuwa na knowledge ya kitu ambacho unataka kukifanya. Wewe ni mwandishi ama una aspire kuwa mwanamuziki, kuwa mwanamitindo, kuwa engineer, whatever you want to do, lazima uwe the best. Na ili uweze kuwa the best lazima kujielimisha kila siku. Kwa katika eneo ambalo tutakuwa tunalifanyia kazi ni kuweza kusaidia vijana wa Kitanzania kupata vitabu. Na leo tunapozungumza sasa hivi, Naomba kusema kwamba tumepambana na kitu kimoja ambacho tumekifanya kwa muda mrefu, kilikuwa ni kigumu, lakini tumefanikiwa kuleta vitabu 100,000 Tanzania. Sasa hivi tunapoongea tayari kwenye stoki yetu tuna vitabu 100,000, na hivi ni vitabu ambavyo hatutokuwa tunaviuza. Ni vitabu ambavyo tutakuwa tunavidistribute. The only thing ambacho tutakifanya, tutakuja tu kuweka fee kidogo kwa ajili ya zile transportation cost kama gharama za meli pamoja na kukufikishia mtu anapokuwa pale, ili tuweze kuendelea kupata pesa kidogo kwa ajili ya kuchangia kusafirisha hivi vitabu, kwa sababu hata sisi vitabu tunavyovipata hatuvipati kwa kununua. Tumefanya partnership kimsingi na taasisi mbili. Moja ni taasisi ambayo ni partner yetu hapa Tanzania inaitwa African Aid Foundation, lakini tuna taasisi nyingine ambayo iko Uingereza inaitwa Books to Africa. Kwa hiyo kupitia hizi taasisi tutakuwa tunachukua wanatuma vitabu. Kazi yetu peke yake ni kuhakikisha kwamba tunapata pesa ya kusafirisha vitabu kwa meli mpaka Tanzania na kuweza kuvifanyia distribution ili viweze kufikia vijana wengi zaidi. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na tunashukuru wa partners wetu. Tayari tuna vitabu 100,000, lakini pia kila mwezi tutakuwa tunaleta wastani wa vitabu 20,000 Tanzania. Kwa hiyo ni sehemu tu ya vitu ambavyo tutakuwa tunavifanya.
Tuko wiki ya tatu tukizungumza juu ya jukwaa la Sitetereki, na wiki hii tunazungumza afya ya uzazi. Na lengo letu tunataka tuongee na vijana kwamba kama ambavyo unaweza kufungua Instagram, kama ambavyo unaweza kufungua WhatsApp, kama ilivyo rafiki kwa kijana kutumia simu, basi tunataka pia hivyo hivyo iwe rafiki kwa kijana kuweza kuzifikia huduma za afya ya uzazi. Na huduma hizi zinapatikana kwenye vituo vya afya, ni bure na ni huduma rafiki. Tunajua vijiweni tunaambiana mambo mengi, lakini mimi sio daktari, si za rafiki yangu sio daktari. Kama ambavyo ukitaka kutumia TikTok unaenda TikTok, kama ambavyo ukitaka kutumia Instagram unaenda Instagram. Kwa hiyo pia tunataka pia kijana pale ambapo unajisikia unataka kupata taarifa kuhusiana na afya ya uzazi, unafika kwenye kituo cha afya, ni bure na ni huduma rafiki. Kwa hiyo kwa urahisi, kwa wiki hii Sitetereki ndio ilivyofikia, na tunamtambulisha balozi wetu mkubwa ambaye ni Hamisa Mobetto. Tunataka atumie nguvu yake, atumie sauti yake, ashare experience yake kwa mafansi wake na kwa vijana wa Kitanzania kuhusiana na swala la afya ya uzazi. Kwa hiyo katika hapo sitaweza kuongea sana, nitamkaribisha mwenyewe, lakini nitakwambia ni tuko wiki ya tatu na Sitetereki, lakini pia napenda kuahidi kwamba next week tunazindua jukwaa lingine jipya linaitwaje, litakuwa na mabalozi gani, kwa sababu ni moja ya kazi yetu kutumia influencer. Kwa hiyo kwa leo, waandishi wa habari, naomba nichukue nafasi hii kumtambulisha kwenu Hamisa Mobetto kama balozi rasmi wa jukwaa la Sitetereki. Tunafanya naye kazi kwa miezi kama mitano, lakini Mungu akijalia nafikiri tunaweza tukaenda mwaka mzima au akaendelea kuwa partner wetu wa kudumu.
Mimi nikiwa hapa sana sana leo naweza nikaongelea kuhusu afya ya uzazi. Nikiwa kama mama wa watoto wawili na ambaye pia nipo katika macho ya watu, means na natazamwa, nimebahatika pia kuwa na mashabiki wengi. Nimepata bahati, naweza nikasema ni bahati kwa sababu wasichana wengi wa kike wananiangalia mimi na kudhani kwamba ni rahisi. Wanafikiria ni rahisi sana kwa sababu unaonekana tu umezaa mtoto, mwili umerudi kawaida, maisha yanaendelea. Kwa hiyo watu wengi wanaona vile ambavyo tunavionyesha sisi, lakini it's harder than that. Ni sio rahisi kama mtu anavyofikiria kwamba tu unapata mimba, unazaa, maisha yanaendelea. Tukiwa kama kwenye taifa ama kama kwenye kizazi ambacho ni cha usawa na ukweli na uwazi, ni vizuri kwa kila kijana ambaye ametimiza umri wa kuanza mahusiano kutake hatua ambazo zinafaa wakati wanaanza katika mahusiano ili kuepuka kuwa na mimba ambazo hawajajipanga kuwa nazo. Na hii inaenda for both wanaume na wanawake, wasichana wa kike na wavulana wa kiume, kwa sababu mvulana anaweza kumshawishi msichana. So basically inakuja kutokea kwamba msichana ana mtoto, hayupo katika ndoa, hajiwezi kiuchumi, na tunakuja sasa kupata watoto wa barabarani na vitu vingine. Kwa hiyo tukiwa kama taifa, ningependa kushauri kwa kila kijana, wakati wa kuanza mahusiano ni wakati sahihi wa kujipanga wewe pia kwenye maisha yako. Means usilete kitu chochote kikwaze wewe kutimiza malengo ama ndoto zako katika maisha. Vituo vya afya tunavyo vingi sana nchi nzima. Ni vizuri kila mtu aende kwenye vituo vya afya Akapata ushauri, na kuna njia nyingi tu za kujizuia kupata ujauzito kama hauko tayari, kama uzazi wa mpango, kuna mipira pia na njia nyingine nyingi. So that's just it for me today. Na pia hizi huduma ni bure, kila mtu analifahamu hilo, kila hizi huduma ni bure. Yeah, so.